Viongozi wa ODM huko Kilifi wanaitaka serikali kuharakisha uchunguzi dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Karisa kuhusu mauaji ya mtu mmoja katika vurugu iliyotokea wakati wa uchaguzi mdogo katika eneo bunge la Ganda. Viongozi hao wanamtaka mkurugenzi wa CID George Kinoti kutoa taarifa kamili kuhusu uchunguzi huo. Kwa taarifa kamili huyu hapa Zomolo Wanje.
Ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya viongozi wanasisitiza kwamba serikali kupitia kwa idara ya upelelezi wa jinai iharakishe uchunguzi dhidi ya mbunge wa Malindi Aisha Jumwa Karisa kuhusu sakata mbalimbali ambazo zinamkabili.
Tumeona kwamba DCI wamechukua hatua, faili zake zote kule Kilifi County Government, zile kazi zake zote, faili zake zimebebwa zimeenda kwa DCI. Na za CDF kam hairuhusiwi, hiyo ni conflict of interest. Huwezi kupeana tenda kwa mtoto wako, pesa ikilipwa kwa mtoto wako the following day inaingia kwa akaunti yako. That is wrong. Uchunguzi ufanyike tena ukamilishke kwa haraka zaidi, ili hatua za kisheria ziweze kumwandama huyu mama, manake anakula jasho la watu wa Malindi pasipokuwa na haki.
Ule mkondo wa sheria ambao ilichukua kuhakikisha kwamba huyu mama anaadhibiwa na iendelee hivyo hivyo. Alikuja yeye mwenyewe kama mtu, alitumwa na fikra zake na akaona ajibebe aje pale nyumbani kufanya vurumai.
Ni kutokana na kile ambacho viongozi hao wanadai kwamba Aisha Jumwa amekuwa akijipiga kifua kwamba hakuna chochote kitakachofanyika kuhusu sakata ambazo zinamkabili kwa hivi sasa.
Kuna shutuma za milioni 500 ambazo hata kuna kesi inaendelea. Hizi milioni 500 ni pesa ambazo ni za Kilifi, ni kutoka county government of Kilifi ambazo zilidhamiriwa kuboresha Kilifi, kuboresha hapa Kilifi County. Na hizi pesa ndizo zingekuwa ni moja zile pesa ambazo labda zingeleta maji Magarini, na pesa hizi zimepotea mikononi mwako na hakuna ambacho tunaona kilifanyika.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.